Kipindi cha nyuma kuna baadhi ya masomo ambayo niliweza kufundisha, na moja kati ya somo ambalo niliweza kulifundisha ni namna gani mtu unaweza kufikisha subscribers 1000 kwa muda mfupi. Lakini vile vile kuna somo ambalo limepita katika siku ya leo, nimefundisha ni kwa kushirikisha vitu ambavyo niliweza kuvitumia na vikanisaidia kuweza kufikisha masaa 4000 ambacho ni kigezo cha pili cha YouTube kuweza kuanza kukulipa katika YouTube channel yako kutokana na content ambazo utakuwa unaziweka na watu kuweza kuview. Sasa katika siku nataka kuanza kugeneralize masomo yale mawili ambayo nilifundisha katika namna kuweza kufikisha subscribers 1000, kufikisha masaa 4000. Sasa katika siku ya leo nataka niweze kufundisha somo hili, makosa ya kuepuka kufikisha masaa 4000 YouTube ndani ya muda mfupi. Na nakumbusha kitu moja kwamba ili YouTube aanze kulipa kutokana na views ambazo utakuwa unazipokea katika YouTube channel yako, kwamba kutokana na views ambazo utakuwa nazo ni lazima uweze kufikisha subscribers 1000, lakini vile vile masaa 4000 ndani ya miezi 12. Sasa leo nataka kufundisha, tuchimbe kwa undani kidogo, nikijumlisha masomo ambayo niliweza kufundisha katika lile somo la namna kuweza kufikisha subscribers 1000 na mbinu gani ambazo zilitumia muweze kufikisha masaa 4000 chini ya miezi 12. Sasa leo nataka kugeneralize masomo nikufundisha hapa makosa gani ambayo utaweza kuiepuka ufikishe masaa 4000 YouTube ndani ya muda mfupi, na maana chini ya miezi 12 ambayo YouTube wameweza kuwekea. Sasa vitu hivyo ni vitu gani ambavyo tunaweza kuvizingatia? Vitu ambavyo tunaweza kuviepuka, makosa ambayo tunaweza kuepuka. Kosa la kwanza, usitengeneze video ambazo watu hawahitaji. Wewe kama ni YouTuber au kama unatumia YouTube kwa ajili ya kuweza kujenga brand yako, lakini vile vile una mtazamo wa kuweza kubadilisha YouTube yako hiyo kama kitega uchumi, zingatia katika content ambazo unazitengeneza, zio ni content ambazo watu wanazihitaji, sio wewe unazihitaji. Kwa upande mwingine naweza kusema kwa urahisi zaidi ni kwamba tengeneza content ambazo zinatazamia kuona utatoa tatizo fulani kwa watu. Kama ni msusi, kama ni mtu ambaye usina mambo ya vipodozi au mambo ya urembo, kama una ujuzi fulani, zingatia katika content ambayo utakuwa unazitengeneza. Ziwe ni content ambazo zinaenda kusolve tatizo fulani kwa watu. Hizo ndio content ambazo watu sio content ambazo unataka kujionesha wewe, hapana. Tengeneza content ambazo ni simple, content ambazo zinatatua matatizo ya watu. Kwa zingatia cha kwanza, au epuka kosa la kutaka kutengeneza content ambazo wewe unazihitaji. Tengeneza content ambazo watu wanazihitaji, kitu ambacho tunaweza kuzingatia sana sana. Epuka kosa hili. Namba mbili, epuka kutokuwa na mwendelezo wa kutengeneza video. Hapa ni kutokuwa na mwendelezo wa kutengeneza video. Kuna wale watu ambao wenyewe watengeneza labda video moja wanaacha. Nakumbuka ili uweze kufikisha masaa 4000, sawa? Cha kwanza labda uweze kuwa na content ambayo inaweza kwenda viral, uweze kufikisha subscribers vile vile 1000. Sasa kuna watu ambao unaweza kukuta wanachukua muda sana kuweza kufikisha haya masaa 4000, kwa sababu unakuta hata utengenezaji wa content katika YouTube channel yao ni wa kusuasua. Unakuta katika content zao sio content ambazo zimeenda viral, lakini content ambazo ni za kawaida. Sasa ni ngumu sana kuweza kupata views na muda mwingi kuweza kufikisha masaa 4000 ili YouTube waweze kuanza kulipa katika YouTube channel yako. Sasa ni vizuri ukazingatia kwamba kuwa na content za mwendelezo katika YouTube channel kusudi uweze kuwa na waumini wa kudumu, kwa sababu ukitengeneza channel ukitengeneza content ambazo ni leo upo kesho upo, ina maana unatia wasiwasi vile vile watu ambao wanakufuatilia. Lakini watu wanaanza kuona kama wewe ni mbabaishaji. Sasa na mtu mwenye duka, leo nafungua duka kesho umefunga, leo nafungua duka kesho umefunga, kitu ambacho sio kizuri. Unaweka yaani mashabiki zako au waumini wako wanakuwa sasa hawatakuwa na watu ambao watakuwa kukuelewa. Labda kama utazingatia kwamba utengeneze content ambazo zinaenda viral, lakini uweze kuwa na siku ambayo ni specific kwa ajili ya watu wako. Hiyo itakusaidia vile vile kuweza kuongeza masaa ya watu waweze kutazama katika YouTube channel yako. Kwa jitahidi kuweza kuwa consistent. Kwa consistency inamaanisha kwamba uweze kuwa na day na specific day, lakini vile vile uweze kutengeneza kitu kwa mwendelezo yenye quality ambayo ni nzuri vile vile. Namba tatu, share na watu pia kadri uwezavyo. Usitengeneze tu labda kama ni somo fulani ukaliweka YouTube ukaondoka. Hapana, share na watu katika mitandao ya kijamii. YouTube wameweza kukupa option hapo, unapo upload content yako wanakupa option ya kuweza kushare katika mitandao mingine ya kijamii. Share katika WhatsApp yako. Mfano mimi WhatsApp yangu ndio imeweza kuniletea impact kubwa. Unaona, share katika WhatsApp, share katika LinkedIn, share katika Facebook, mtandao wote wa kijamii ambao unao. Unajua una wafuasi, share na wale watu. Hii itakusaidia kuweza kuvuta waumini, lakini vile vile kwa kuongezea masaa tuweze kutazama katika YouTube channel yako, na iweze kukupa wepesi wa kufikisha masaa 4000 ndani ya muda mfupi.
Namba 4, hii ndio sehemu ambayo ni muhimu kuliko yote. Naweza kusema video somo hili lote ambalo nimetengeneza, hii ndio sehemu ambayo ni muhimu. Namba 4, zingatia katika title, thumbnails, keywords pamoja na ubora wake. Title yako iwe ni title ambayo inamvuta mtu kuclick ile somo ambalo umeweza kuliweka. Na maanisha kwamba kwenye title kule ndani katika title yako unayo create, zingatia kwenye keywords. Na keywords nadhani nilifundisha kwenye somo lililopita namna kuweza kutengeneza subscribers 1000 ndani ya muda mfupi. Nilifundisha namna kuweza kuangalia keywords kwenye YouTube. YouTube ni moja kati ya search engine nyingine. Inaweza kusaidia kuweza kujua kwamba ni keyword gani ambayo inabidi search kwa muda mrefu. Kuna Google, unaweza kutumia vile vile kuweza kuangalia ni maneno gani ambayo yanatafutwa kwa muda mrefu. Lakini vile vile kwenda kwenye analytics kwenye YouTube channel yako. Zile analytics ambazo YouTube wanakupa. Ukiangalia pale kuna sehemu ambayo wanakuonyesha zile ni keywords gani ambazo watu wana search kwa sana kwenye YouTube. Unaweza kutumia zile kuweza kuform title. Thumbnails. Tengeneza thumbnails ambazo ni za mvuto, za kumvutia mtu. Usiweke picha ambazo ni za ajabu ajabu. Tengeneza thumbnails ambazo ni za mvuto. Kuna application ambayo niliweza kuintroduce nikaifundisha vile vile namna kuweza kuitumia kwenye YouTube channel yangu, inaitwa Canva. Itumie kwa mwanzo unavyoanza. Zingatia kwenye ubora wa content yako ndani. Uwezo unaweza content ambayo imeshiba, watu ambao wanaweza kaielewa vile vile. Ni kitu ambacho kitakusaidia sana sana kuweza kuongeza masaa utaweza kutazama katika YouTube channel yako na ufikishe masaa 4000 ndani ya muda mfupi. Kwa nimekwambia cha kwanza kabisa ni usiepuka kutengeneza video ambayo watu kutengeneza content au video ambazo unakuta watu hawazihitaji. Tengeneza video ambazo watu wanazihitaji au content ambayo watu wanahitaji vile vile. Na hii ina maana unazingatia kwenye kutatua matatizo ya wale ambao mwalenga katika nini? Katika somo ambalo unaweza kuliandaa au katika video ambayo unaweza kuiandaa. Namba 2, nimekwambia kuwa na mwendelezo, kuwa na mwendelezo wa kile kitu ambacho unakifundisha au kutokana na brand ambayo unaweza kuestablish katika YouTube channel yako. Na maanisha ninaposema hivi, zingatia kuwa na specific day ya kuweza kuupload video zako, lakini vile vile hebu jaribu kuweza kuwa na yani kila siku usiwaweke sana watu kuweza kusubiria content yako. Angalau mara 3 mara 4 kwa wiki ni kitu ambacho ni kizuri kuweza kumkeep mtu katika YouTube channel yako, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao wanaweza katika YouTube channel yao watu wana unsubscribe kwa sababu unakuta kwamba hawamuelewi au hana ile consistency katika kuupload content. Kwa kuwa na mwendelezo itakusaidia kuweza kuongeza masaa au kufikia masaa 4000 kwa muda mfupi. Share na watu pia kadri uwezavyo, tumia mtandao wa kijamii ili uongeze wadau katika YouTube channel yako, lakini vile vile watu ambao wana views content zako. Hii itakusaidia vile vile kuweza kurahisisha kazi ya kufikisha masaa 4000 chini hata miezi 12. Namba 4, zingatia katika title, thumbnails, keywords pamoja na ubora wake. Title, nimekwambia kwenye title zingatia keywords. Na nilifundisha mambo ya keywords. Tumia Google, tumia YouTube vile vile. Angalia ni maneno gani ambayo yanasearchiwa sana katika nini? Katika labda ni Google. Kwa sababu kwenye Google pale labda ukiandika labda jinsi ya kuweka akiba, utaangalia pale search ni ngapi ya jinsi ya kuweka akiba. Ukiandika mahusiano utaangalia pale watakuletea search ya mahusiano ni ngapi. Pale kwa juu kabisa search ya labda ya mahusiano ni ngapi. Sasa zile unaweza kuzitumia kwenye kutengeneza keyword, kutengeneza title ya video yako. Kuna thumbnails. Tengeneza thumbnail nzuri, tumia Canva application nilikwambia. Ubora, tengeneza content ambayo imeshiba. Hivi itakusaidia sana sana kuweza kusababisha wewe kufikisha masaa 4000 chini ya miezi 12. Na maanisha kwa muda mfupi. Kwa hiyo zingatia sana katika haya, na angalau unafanya makosa kama ni YouTuber au vile vile kama ni unaanza na umefungua YouTube channel yako, zingatia sana katika hivi. Tengeneza content ambazo watu wanazihitaji, kuwa na mwendelezo, share na watu katika mitandao ya kijamii, zingatia katika title, keywords, thumbnails pamoja na ubora wa content ambayo utakuwa unazitengeneza. Nadhani hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana kuweza kuvizingatia katika content au video ambayo utakuwa unazitengeneza kwa ajili ya YouTube channel yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Kama utakuwa na swali, acha swali lako katika comment na mimi nitakujibu. Lakini kama utataka msaada zaidi, usisahau kwamba tuna mentorship yetu ambayo tutaifanya mwezi wa kwanza na usajili unaanza mwezi huu wa 12. Tumia namba hii ambayo tutakuwa nimeweka kwenye description ya somo hili tuweze kuwasiliana kwa utaratibu mzima wa kuweza kujiunga katika mentorship hiyo, na nitakusaidia kama ni mjasiriamali, kama ni mfanyabiashara, nitakusaidia namna ya kuweza kutumia YouTube kibiashara zaidi ili iweze kusaidia kukuza brand yako, kuvuta wateja katika biashara yako na kuongeza mauzo vile vile. Kwa nadhani mimi naomba niishie hapa na Mungu akubariki sana.